Janaza, sala ya jeneza, ambao wengi katika Waislamu sasa hivi hawaifahamu sala ya jeneza, na wengi katika hao wanaiogopa sala ya jeneza. Unaweza ukakuta kundi tunamsindikiza maiti, alafu tukifika watu wote wamekaa nje, wanaingia wachache kuswalia, alafu tukitoka wale walioko nje wao ndio wa mwanzo kulipokea kwenda nalo mbio makaburini. Na vile vile wakifika makaburini wanakaa tena, wanatusubiri sisi tuloswali. Tukifika kule, akishamaliza shekhe kumzika, wao ndio watieji mchanga wa kwanza, mpaka lina wengine wanashindilia kabisa, anakakati anashindilia, anashindilia huko huko huko, mchanga haupo. Haya mambo yani, wewe ukishakuwa jahili, yale mambo ambayo sio ya muhimu sana kwa kwako unafanya muhimu. Yani wewe unaona umuhimu kumtilia mwenzako mchanga kuliko kumsomea dua. Yani wewe unataka kuja kushughulikia masala ya mchanga huko huko huko, mbona kali limekaa upande huko hakujajaa vizuri huko, tena unamwona mtu jasho linamtoka anashughulikia mchanga. Akhi, uliswalia? Washaswalia watu, unakuja kutokea zuri kwenye michanga hapa, hata kwenye kuswali huja kwa hupo. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wengine, jiti mbona liko wapi? Jiti la nini? Pembeni huko. Maji maji. Yani awamu, yani wanatilia umuhimu mambo ambayo hayana hata umuhimu. Maji, tilia umuhimu maji. Maji ya nini? Umekuta ana kiwi huyo, umeambiwa ana kiwi huyo. Cheka maji, huyo ashakufa. Cheka maji ya nini? Yani kuna baadhi ya mambo haya, maji haya sehemu ambapo pengine kuna upepo kwenye jangwa, mnaona kwamba upepo ukija inawezekana likachimbuka, ili mnaweza mkaweka hayo maji ili kujishika. Lakini mvua imepiga, watu wamefika kwenye kaburi, kwanza wameyatoa maji, halafu wamemweka maiti, washamdongo la maji, bado unaleta maji yako, maji maji, hayo maji kani kwako huko, usilete maji hapa, hataki maji huyu. Nayo.